Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa. Naam, jioni ya leo nilipenda niwaelekeze tafsiri nzuri ya Qur'ani ama application nzuri ya Qur'ani katika simu yako. Kumetokea katika baadhi ya waumini wa Kiislamu wanakuwa katika simu yake anakuwa na msahafu mitano sita, na ukimuuliza anakuambia hii hapa ya tafsiri ya Kiswahili, mwingine wa Kiingereza, mwingine wa Kiarabu kitupu, mwingine unakuwa wa sauti. Kwa hiyo anakuwa na misahafu mitano, application tano. Sasa kwa kawaida simu unapoweka application nyingi za aina moja unamaliza bure nafasi. Kwa hiyo huu hapa ni msahafu mmoja tu ambao umekusanya vitu vingi, lakini pamoja na mambo yote ni msahafu mzuri mashallah. Na msahafu wenyewe ni huu hapa. Msahafu wenyewe ni huu hapa, Qur'ani Majid, chini kabisa katika application hii ya pili ambayo ninaipandisha hapa. Hiyo ni application ya Qur'ani ambayo nimeiona mimi kwamba ni nzuri sana. Ingawa kwamba kwa watu wenye Infinix, wenye simu aina ya Infinix au wenye simu aina ya iPhone huwa ina support vizuri zaidi. Haya, twende kazi. Nataka nikufungulie msahafu nikuoneshe uzuri wake. Kwanza kabisa msahafu huu, uzuri wa kwanza. Uzuri wa kwanza msahafu huu, maandishi yake ni mazuri sana. Ni maandishi mazuri, yana muonekano mzuri, na pia vile vile kwa wale watu ambao macho yao ni madogo, msahafu huu maandishi yanaweza kuwa madogo namna hiyo pale, ukawa unajisomea hivyo namna hiyo. Lakini kama wale watu ambao hawaoni vizuri, macho wanataka miwani na nini, kwa msahafu huu hauhitaji miwani, unatukuza tu. Na namna ya kutanua kwake, unaweka vidole viwili. Ukishaweka vidole viwili katikati, unavitanua. Unavyovitanua na maandishi yanafanyaje? Yanaongezeka. Kwa hiyo ukishafika kwamba maandishi haya ndio nimeridhika nayo, unaachia pale. Ukiachia yanajisoti vizuri. Kwa hiyo itakuwa kazi yako ni kupandisha, ni kusoma kwa namna hii. Alafu namna ya kutafuta sura pia ni rahisi. Unagusa juu kabisa hapa kwenye upande wa kwenye menu ya upande wa pili. Hizi hapa ni sura hizi, msahafu mzima. Unachagua mwenyewe unapotaka. Kama hapa unachagua sura Kaf, umeona inafunguka namna hiyo, unaisoma, au sio? Unachagua sura kirahisi, umeona hapa namna hiyo. Sasa twende mbele. Cha pili, cha tatu ni kwamba kwa wale wasomaji rukia wenzangu, umepata mgonjwa unamsomea rukia. Wakati unaposomea kwa kutumia msahafu huu kuna raha nyingine. Hapa chini kabisa, chini kabisa hapa kuna kiduara cheusi katikati. Upande wa kushoto kuna vistari hivi hapa. Ukigusa hivi maandishi yanatembea, yanakwenda juu. Kwa hiyo wewe unaposoma, wewe unashika tu msahafu, maandishi yenyewe yanapanda kwenda juu. Na kama ukiona mwendo mdogo, unaweza ukauongeza huu mwendo kwa kubonyeza alama ya kutoa. Ukiweka alama ya kutoa, mwendo unaongezeka. Ukibonyeza alama ya kujumlisha, mwendo unaongezeka kwenye alama ya kujumlisha. Umeona ninapobonyeza alama ya kujumlisha, mwendo unaongezeka, na unapobonyeza alama ya kutoa, spidi inapungua vile vile. Umeona? Kwa hiyo msomaji anaweza kwenda nayo vizuri tu. Kwa hiyo spidi yako utaangalia mwenyewe unayoipenda. Kama ulaika alladhina ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Umeona? Nimemaliza na maneno bado sijapoteana nayo sana. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Lakini ikitokea kwamba mwendo ni mkali zaidi kuliko spidi yako wewe ya kusoma, pia nalo tatizo. Utakachofanya wewe, kwa mfano, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin yukhadi'una Allaha walladhina amanu. Umeona hapo imesimama, nimegusa. Kwa hiyo unapogusa kati inatembea, ukigusa tena inasimama. Kwa hiyo utakapoona neno lile lisikupite, wama yakhdauna illa anfusahum wama yashurun fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada walahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Kwa hiyo unaweka tu kidole mara moja itasimama, ukigusa tena inatembea. Hiyo ni faida nyingine ya msahafu huu. Lakini faida nyingine ya msahafu Pia ukichoka, unajua binadamu anapoangalia kwenye kioo au anapotazama karatasi kwa muda mrefu huwa macho yanachoka. Ikishachoka macho inakuja usingizi. Kwenye huu msahafu unachofanya, ukiona umechoka, unagusa juu kabisa hapa kwenye kinukta, inakuletea menyu, unabadilisha rangi ya kioo chako. Umeona? Kwa mfano pale tumetumia kioo cha rangi hii hapa ya kijani. Sasa tunatoa tunaweka hii yenye weupe. Tunaweka kijani yenye weupe. Umeona? Na ukitazama utaona imebadilika rangi. Umeona? Background imechange. Lakini kwa mfano kama ni usiku, muonekano wa taa unaumiza macho, kuna background ya usiku ambayo ina maandishi yanageuka rangi, yanakuwa meupe, background inakuwa nyeusi. Umeona? Hii hapa nyeusi. Hii inaitwa night mode. Umeona? Kwa hiyo kioo kinakuwa cheusi. Kwa hiyo unasoma maandishi yako yanakuwa meupe. Umeona? Hiyo nayo pia ni raha nyingine kwamba msahafu unakuwa mweusi, maandishi ni meupe. Haya, raha nyingine ya msahafu, ukipenda kusikiliza Qur'ani, unaweka tu, ina wasomaji wengi. Unasikiliza, kuna wasomaji wengi humu ndani ya msahafu. Kuna wasomaji wengi, unachagua msomaji umpendaye. Umeona hawa ni wasomaji hawa. Huyu hapo Sudesi ndio nilomchagua mie. Lakini pana wasomaji wengi hawa hapa. Umeona kina Mustafa Ismail, kina Abdul Basit, Abdul Samad, kina Imam Hudhaifa, wasomaji wengi tu. Sasa mimi nimempendelea sana huyu Sudesi. Unaona bana? Kwa hiyo huyu Sudesi ukishachagua hapo msomaji unayempenda, kinachofuata sasa unarudi kwenye msahafu wako. Mathalan unataka kusikiliza, nimechagua mimi Alhamdu. Basi mimi nagusa chini kwenye kitufe cha kuplay hapa.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Nafikiri wenyewe hapo mmeona tunaokoa muda. Kuna msomaji, lakini vile vile pamoja na kwamba kuna wasomaji mbalimbali, lakini chengine pia kuna tafsiri mbalimbali za Qur'ani, tafsiri mbalimbali za Qur'ani. Na unaweza ukaziwasha zote ukipenda, unaweza ukaziwasha zote. Twende kwenye tafsiri sasa. Tafsiri ni hizi hapa. Kwanza kuna tafsiri hapa za Kiingereza. Umeona kuna Kiingereza humo, sauti na maandishi, kuna Kiurdu, Kifaransa, Kijerumani, Kisomali, lugha mbali mbali. Unachagua mwenyewe lugha unayoipenda katika lugha hizi zilizopo hapa. Umeona? Hiyo ni katika moja ya raha, mpaka Kichina kimo. Sawa? Alafu pili hapa chini kuna tafsiri za Kiarabu. Kwa mfano kuna Ibn Kathiri hapo. Umeona? Kuna hii hapa Al-Muyassar, kuna tafsiri ya Imam Tabari, umeona? Kuna Al-Saadi, kuna Al-Baghawi, tafsiri za Kiarabu hizi zote na zenyewe zimo. Hebu twende tukaangalie sasa tafsiri jinsi inavyokuja. Ukishawasha msahafu wako hapa, unakuja hapa chini kabisa, chini kabisa katika kiduara cheusi, kichumba kinachofuata cheusi, kuna kama aini, unagusa pale. Ukigusa pale tafsiri hiyo inakuja. Umeona? Hii hapo ni tafsiri ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa raha zako, maandishi kama ni madogo unayatanua kwa mtindo ule ule, unaweka vidole viwili, alafu vidole vyako unavitanua, vidole vyako unavitanua, maandishi yanaongezeka. Haya, umetoa, umekasirika, huipendi, ama umechoka, unagusa pale chini kwenye rangi ya orange, ukigusa tafsiri inaondoka yenyewe mara moja. Aisee, ni msahafu mzuri sana, msahafu mzuri una mambo mengi. Hii video namba 1, wacha tuishie tu hapa kwa sababu mambo yake mengi nitayaeleza tena katika video inayofuata ili tuweze kwenda sawa. Nitaeleza mambo mengine katika video inayofuata. Mimi ni mtumishi wenu, naitwa Sheikh Rashid Pilingu. Namba yangu ni 0713494945, niko Tanzania.
Kwa hiyo kwa watu ambao watakuwa na maoni, ushauri katika programu zetu hizi, basi tafadhali naomba wanipigie au wanitumie katika WhatsApp maoni yao kuhusiana na tafsiri hizi ambazo nazowaonesheni na uzuri wake na namna zinavyoweza kutumika. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum.